Naam, ni adhimisho la misa takatifu ya Sakramenti ya Kipaimara katika parokia Mtakatifu Cecilia Kinzudi, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Na tayari adhimisho linakwenda kuanza, na haya ni maandamano ya ibada ya misa takatifu, adhimisho la misa takatifu katika parokia hii Kinzudi, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Mwadhimishaji wetu wa leo ni askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Mhashamu Stefano Musomba OSA, ndiye anayeadhimisha adhimisho hili la misa takatifu, ambapo atawapatia sakramenti takatifu ya kipaimara vijana kadhaa wa parokia hii ya Kinzudi, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Karibu sana mtazamaji wa MuPhilip Media uweze kupata matukio mbalimbali kutoka hapa Kinzudi, ambapo waamini wa parokia hii tayari wako katika maandamano kwa ajili ya kuingia kanisani. Karibu sana.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Amani iwe kwenu.
Mhashamu Baba Askofu, Askofu Msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Baba Stefano Musomba, Mheshimiwa sana Padre Peter Senga, mwanashirika mwenzangu, mwalimu wangu na bosi wangu, Mheshimiwa Paroko Msaidizi, Mheshimiwa kamati tendaji ya parokia yetu pendwa ya Mtakatifu Cecilia Kinzudi, waheshimiwa wanahabari ambao wamefika hapa na wageni wote mlioko hapa, waheshimiwa wadogo zangu mnaokaribia kupata sakramenti ya kipaimara, waheshimiwa wanakwaya ambao wamejipanga vizuri kwa ajili ya siku ya leo, wageni wote, wanajumuiya na wanaparokia, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Kristo. Tupo hatupo? Tupo. Tumpungie mkono Mungu wa kupiga makofi. Hakika hii ni siku ambayo tumeisubiri kwa hamu sana.
Kwa kuweza kwanza kutupa uhai, lakini pia kumshukuru kwa mema mbalimbali anayotujalia, kumshukuru kwa niaba ya watoto wetu ambao watapokea sakramenti ya kipaimara, lakini pia kumshukuru kwa yote anayotujalia katika kuendeleza gurudumu la maisha ya kiroho katika parokia yetu ya Mtakatifu Cecilia Kinzudi. Tumshukuru Mungu kwa kumpigia makofi. Kushukuru ni kuomba tena. Tunamuomba Mungu aweze kuwa kati yetu katika siku ya leo, tukimuomba aweze kuimarisha hawa waweze kuwa askari hodari wa kusimamia imani kwa maneno na matendo, wasiyumbishwe na malimwengu, na waweze kuwa na nguvu za kuweza kuishi Ukristo wao kama wanavyoagizwa na Mama Kanisa. Basi nimuombe Mheshimiwa sana Baba Askofu aweze kutuongoza katika adhimisho la misa hii kwa ajili ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Karibuni Baba.